Jamani, wengi mmekuwa na NMB kwa muda mrefu, naamini hivyo. Mmeona safari ya NMB kutoka ilipoanza mpaka ilipo leo, kuwa benki bora kabisa, benki kinara kabisa Tanzania kuliko benki nyingine yoyote katika sekta zote. Ukweli haya majukwaa ndio yametufikisha hapa tulipo. Haya majukwaa ni eneo maalum ya kupata, tunasema feedback, mrejesho wa nini tunakifanya. Tumetumia sana haya majukwaa kupata mrejesho, na ile mirejesho ambayo tulikuwa tunaipata ndio hiyo ambayo tulikuwa tunaifanyia kazi katika kuboresha huduma, katika kuboresha bidhaa na kuzidi kwenda mbele zaidi. Na majukwaa haya tumetumia pia katika kuleta masuluhisho mapya. Kutokana na mirejesho ambayo tumepata, tumejikuta tunaboresha masuluhisho, na tumetumia majukwaa haya kuleta masuluhisho tofauti tofauti. Hata hivi leo kutakuwa kuna masuluhisho tofauti tofauti ambayo yataletwa kwenu, ambayo ni masuluhisho mapya ambayo yanaenda kuboresha huduma zetu.
Biashara zetu zina changamoto nyingi, na kama unavyojua 98% wafanyabiashara wengi tuko kwenye biashara sio kwa kupenda. 98% ya Watanzania wafanyabiashara wapo kwenye biashara si kwamba ilikuwa ndoto yao, ni baada kote kugoma, amefeli form 4, amefeli chuo, amemaliza digrii yake ya uinjinia akakosa kazi, anajikuta maisha yamemsukuma upande huu. Kumbe wafanyabiashara wengi wanahitaji kuwezeshwa kuanzia elimu ya biashara, ujuzi wa biashara. Mfanyabiashara ndani ya nchi hii hakuna mfumo rafiki wa kumkuza kuanzia akiwa mdogo. Tumekuwa tuna wenzetu walemavu, tunaona wana mbunge wao bungeni. Tumekuwa tuna wenzetu wakali ya tofauti, wana wakilishi wao mpaka ngazi ya taifa. Lakini wafanyabiashara ndani ya nchi hii hatuna uwakilishi wenye tija, hatuna majukwaa muhimu ambayo tunaweza tukasemea. Tumekuwa tukisema katika semina kama hizi ndogo ndogo ambazo ualikwe, usipoalikwa husemi. Kumbe niombe kiongozi wangu wa zono NMB, hili nalo mliangalie. Kama mnapata nafasi ya kusema, tungependa kiwepo chombo madhubuti ambacho naweza kusema nikikutana na hawa nimekutana na sauti ya wafanyabiashara Tanzania. Biashara zetu zina changamoto nyingi. Kuna masuala ya kikodi, kuna masuala ya pango, kuna masuala kadha wa kadha. Na nisiwe mzungumzaji mkuu, lakini niwaombe wafanyabiashara wenzangu, nasema kwa moyo wa dhati, NMB ndio mlezi wa biashara zetu. Naomba tumpigie makofi mengi mengi. Kwa muda wa miaka 35 tangia nimekuwa mjasiriamali, nimeona NMB haongozi tu katika masuala ya kifedha, lakini anatoa huduma ya kifedha, lakini anawezesha biashara zetu. Kumbe huyu ni mtu ambaye tunaweza tukajivunia, ni mtu ambaye sisi wafanyabiashara tukikaa naye huwa tunahisi kuthaminiwa.
Rai kwa wafanyabiashara, wadau, tushirikiane katika kuhakikisha tunaipanga na kuipima Tunduma yetu ili yote iwe na thamani sawa na kuweza kuwa dhamana ya kukopea au kuweka dhamana katika taasisi nyingine za kisheria, kwa mfano kama mahakamani. Ipo huduma ambayo mimi nilikuwa natamani kama NMB mnaweza mkaichakata alafu tukaona kama mnaweza mkaja mkaitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la NMB ni kutoa huduma kwa wananchi.
Kama ilivyo serikali. Na mara nyingi NMB inasaidiana pia na serikali. Sasa kuna mikopo ambayo kuna kundi ambalo limeachwa, kama mnaweza mkaanza kulifanyia kazi baadaye ikaja ikaonekana wote tunakuwa sawa. Kwa maana ya kwamba wapo wanafunzi ambao wana apply mikopo ya elimu ya juu. Wanafunzi hawa wanao apply mikopo ya elimu ya juu huwa wapo wanaopata na wapo ambao wanakosa, yani ile ya serikali. Au wapo ambao wana apply 100% anapata 70% au 50 au 40. Kile kiasi kinachobaki na wale wanaokosa kabisa wanahitaji pia nao elimu. Kwa hiyo NMB kama mnaweza mkaanza kulichakata hili, mkaona namna gani ya kusaidia kutoa mikopo ya elimu ya juu kwa wale wanafunzi ambao wanakosa ile mikopo ya serikali au hawapati kwa 100%. Ile asilimia inayobaki inawezekana NMB mkasaidia ili kuweza kufikia malengo ya hawa wanafunzi.
Kwa nini tunawaambia watu warasimishe maeneo yao? Tunawaambia watu warasimishe maeneo yao kwa kuwa ukirasimisha eneo lako kuna faida ambazo unazipata. Faida ya kwanza, unapokuwa unarasimisha eneo lako, unaupa ardhi yako usalama. Yaani wewe unakuwa unatambulika kisheria kiasi kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kutokea kwenye ardhi yako. Pili, unapokuwa umeandaa hatimiliki kwenye eneo lako, linaweza kutumika kama dhamana kwenye taasisi za kifedha. Ukaweka kama dhamana ukapata mkopo. Tatu, unaweza kuondoa migogoro isiyo ya lazima, kwa sababu ukirasimisha eneo lako unaondoa migogoro ambayo sio ya lazima. Vile vile unaweza kukuta una mtoto anatakiwa kwenda chuo kikuu labda nje, na wewe umekwama, huna pesa kwa wakati huo, lakini unapokuwa na hatimiliki unaweza kuweka kama dhamana kwa taasisi ambazo zinakopesha mikopo ya wanafunzi, binti yako au kijana wako akapata mkopo akapata kwenda kusoma nje. Lakini pia nataka niseme kwenye urasimishaji wa makazi holela, tuna zoezi la kuandaa leseni za makazi kwenye maeneo ambayo hayajapimwa. Kwa hiyo usiogope ikiwa eneo lako halina mchoro wa mipango miji, halijapimwa, unakuja pale halmashauri, sisi tutaenda kukagua eneo lako, tutachukua vipimo, tutakuandalia leseni ya makazi ya muda wa miaka 5, ambayo hiyo itatumika kama dhamana pia kama wakopaji wengine wanavyokopa, uweze kupata mkopo wa eneo lako.
Kwa hiyo niwaombe, zinapotokea forum kama hizi, msiache kutoa mawazo yenu, kwa sababu lengo letu ni kujenga mazingira rafiki, mazingira shindani na mazingira yatakayoweza kutufanya kwamba tukue kibiashara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeelewana eh? Nimesema nianze hapa. Lakini nije kwenye kipengele cha pili cha kuhusu leseni. Leseni ni jambo ambalo linafahamika kihistoria. Sheria ya leseni ni ya mwaka 1972. Inawezekana wengi hapa walikuwa hawapo, lakini ipo, ambayo inasema ya kwamba hairuhusiwi mtu yoyote kufanya shughuli yoyote bila kuwa na leseni ya biashara. Shughuli ya biashara huruhusiwi kufanya bila kuwa na leseni ya biashara. Kwa hiyo ni takwa la kisheria, na ndio maana sasa tunapokutana na wadau wetu NMB, ukienda kwao ili useme una leseni, ili useme una biashara, ili uombe mkopo, wanakuambia tupe nini? Leseni. Na wala sio leseni tu, leseni hai. Tunasema leseni hai kwa sababu leseni ina tarehe ya kuzaliwa na ina muda wa kufanya nini? Wa kufa. Kwa hiyo si adhabu, na sidhani kama ni sehemu ya sisi kugombana kama serikali na wafanyabiashara. Ni jukumu ambalo lipo kisheria, ambalo kila mmoja anatakiwa aweze kulitekeleza.
Inaweza ndio ukawa umekadiriwa kodi, lakini hiyo hati safi inatumika kama tool kwetu kufanya ile compliance ya wateja waweze kucomply. Tunaangalia vitu vingi sana. Je, kodi aliyokadiriwa ni sahihi? Maana sometimes mteja kwenye kipindi cha makadirio unaweza ukawa umekuja ile anavyo define biashara yake na ule mkopo anaokutajia pale officer siku anaenda kuchukua ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unakuta ile tax clearance hatuwezi tukafanyaje tukakupatia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu Kutoa taarifa ambazo ni sahihi.
Nitoe tu wito kwa wafanyabiashara wa Tanzania kwamba tunapowekeza nchini hapa tunawekeza kwa faida ya nchi, lakini pia kama serikali tunaendelea kutengeneza mazingira ili angalau sasa ile hali, tumekuwa na mijadala mingi ya jinsi gani tutakavyofanya ili tuache hiyo changamoto isionekana kwamba ni changamoto. Na bahati nzuri kumekuwa na tume nyingi zimekuja zimeliona hilo, na kwa sababu ni tatizo la muda mrefu au ni malalamiko ya muda mrefu kwa wafanyabiashara wetu, inategemea kwamba kutakuwa na maelekezo mengine ambayo yatatolewa ya kufanya mazingira ya biashara ya mpakani yasinufaishe upande mmoja wa nchi moja wakaifanya upande mwingine ukawa ni ukaona kwamba hauna mazingira sahihi ya kufanyia biashara.
Kwa majina naitwa John David Rikanga, ni mkuu wa division ya ardhi na mipango miji halmashauri ya mji wa Tunduma. Katika kongamano la leo wafanyabiashara, benki NMB na wananchi kwa maana ya wamiliki wa ardhi au sisi kama halmashauri ni wadau muhimu ambao tunafanya kazi kwa kushirikiana, kwa sababu katika dhamana ambazo zinaaminika na zinakubalika na taasisi za fedha ni dhamana ya ardhi, lakini ardhi hiyo iwe ina nyaraka ambazo zinatambulika kwa maana ya hati miliki. Kwa hiyo sisi tulipopata fursa hii tunaitumia kama pia kutoa elimu kwa wananchi kwa masuala yote ambayo yanahusiana na ardhi ambayo huenda walikuwa wanayafahamu au hawayafahamu.
Kwa majina naitwa Nyaru Mifwa na tokea Jumuiya ya Wafanyabiashara wilaya ya Momba. Siku ya leo tuko na NMB, wameandaa warsha ya kukutana na sisi wafanyabiashara. Kipekee sana niwapongeze sana. Na niseme kwa muda wa miaka 35 NMB amekuwa mshirika wa biashara ambaye asiyeyumba. Kumbe sisi kama wafanyabiashara tunapokuwa na NMB huwa tunajihisi kuthaminiwa na tunakuwa na ujasiri wa kutoa maoni yetu, nini kifanyike na nini kibadilike ili tuendelee kuwa naye, kwa sababu NMB ni taasisi ambayo tunaiamini. Kumbe sisi wafanyabiashara siku ya leo tuna furaha kubwa sana na tunawapongeza NMB kwamba waendelee kutukumbatia, kwa sababu kwenye biashara tuko watu wa aina tofauti ndani ya biashara. Kuna wale wadogo, wakati na wakubwa. Kumbe NMB ni mlezi kuanzia wafanyabiashara wale ma underground. Swala la wafanyabiashara kukimbilia nchi ya nje kwenda kufanya biashara, huo kwanza sio uzalendo. Huo kwanza sio uzalendo. Lakini pili, changamoto ni mifumo ya biashara ya nchi hii. Hii mifumo ya nchi hii ikiwekwa vizuri itatufanya wafanyabiashara tu pamoja. Baadhi ya nchi kama Zambia, kodi zote zinawekwa kwenye kapu moja. Lakini ndani ya Tanzania, huku kwetu unakuta mfanyabiashara anadaiwa kodi zaidi ya 15. Anadaiwa kodi ya TRA, kodi ya usafi, kodi ya fire, kodi ya nini. Kwa hiyo kuna kodi nyingi, leseni. Lakini ukienda nchi kama Zambia, kodi zote ziko kwenye kapu moja. Ukilipa kodi moja umelipia kila kitu. Nafikiri hiyo mifumo inawavutia wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Wogofya Mfalamagoa, ni meneja wa kanda wa benki ya NMB. Kanda yetu inaitwa Highlands, kati ya kanda 8 ambazo sisi NMB tuko nazo. Highlands ni kanda ambayo ina mikoa mitano ambayo ni Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe pamoja na Iringa. Siku hii ya leo tupo Tunduma. Tunduma ni mpakani, ni lango la kutokea kwenda kwenye nchi za jirani, kwenda kwenye SADC countries. Kwa hiyo imekaa kimkakati sana kwa upande wetu. Leo hii tumekutana na wafanyabiashara wa mji wa Tunduma. Ni jukwaa la wafanyabiashara ambapo tunawakutanisha wajasiriamali wote ili tuweze kuongea nao kwa lengo kubwa hasa kuwapa masuluhisho ambayo tuko nayo Lakini pia kupokea mrejesho ambao mara zote wafanyabiashara wamekuwa wanatupa mrejesho kuhusiana na huduma ambazo tunazitoa, na sisi siku zote tumekuwa tunaboresha kile ambacho wamekuwa wanatuambia. Lakini pia jukwaa hili ni muhimu sana katika kuwakutanisha wafanyabiashara katika ku network. Wafanyabiashara wanapokutana wanajadili mambo yao na wanapeana mawazo tofauti tofauti, wanapeana fursa za masoko na fursa za biashara. So tunawakutanisha hawa wafanyabiashara ili waweze ku network kati yao wao wenyewe. Biashara tuna pamoja na bidhaa nyingi, lakini nizungumzia tu labda bidhaa moja tu ambayo pengine niseme ambayo wafanyabiashara wameipenda sana. Tuna bidhaa inaitwa Mshiko Fast. Mshiko Fasta kwa kutumia simu yako ya mkononi, kwa wateja wafanyabiashara wanapokuwa na akaunti ya biashara wanaweza wakaingia kwenye simu yao na wakakopa, wakajikopesha wenyewe bila kwenda benki, bila kumuona afisa yoyote mpaka shilingi milioni 1. Hasa kwa wafanyabiashara kama hawa, mahitaji madogo madogo, mfano uko nyumbani luku imeisha, au unataka kulipa bili tofauti tofauti ambazo hazifikii 100,000, milioni 1, basi mara moja badala ya kuchukua hela au pengine hela haipo kwa kipindi hicho, labda iko kwenye mizunguko ya biashara, basi anaweza kujikopesha haraka na kulipa bili tofauti tofauti ambazo zimemfikia kwa muda huo bila kwenda benki, bila kumuona afisa yeyote. Ni kwamba yeye mwenyewe anajikopesha mpaka shilingi milioni 1 kwa kutumia tu simu yake ya mkononi. Nipende kuwakaribisha wafanyabiashara wote katika benki yetu NMB kwamba NMB tuna masuluhisho bora sana kwa ajili yao na wasiogope kuja kukopa. Kikubwa sisi kama NMB ukweli tunaangalia biashara unayoifanya. Wewe mwenyewe kama unajiamini na biashara unayoifanya, ukweli sisi hatuna tatizo kabisa. Njoo uje uombe mkopo, tutaangalia biashara unayoifanya, tutapita kwenye biashara yako, tutaangalia na kwa pamoja tutakubaliana kwamba hii biashara ina uwezo wa kukopesheka mpaka kiasi gani, kwa sababu hatukopeshi tu kutoka hewani. Tunakuja, lazima tuje tutembelee biashara, lazima tuione hiyo biashara, tuone kwamba hii biashara ni endelevu, tuone kama hii biashara inafuata vigezo na masharti ambavyo vimewekwa na nchi pia na vigezo na masharti vya kwetu. Basi hakuna tatizo kabisa, sisi tunaweza tukakupa mkopo wowote unaohitaji wa biashara, kwenye biashara za kilimo, kama unataka kujenga, kama unahitaji kuwekeza kwenye mahoteli, kama unataka mikopo kwa ajili ya kununua magari ya usafirishaji, hakuna tatizo kabisa. Waje tuweze kuziangalia biashara zao na tutaweza kuwashauri na kuwapa viwango ambavyo vinahitajika.